Mchezo lakini pia hongera kwa mchezo mzuri kiwanjani.
Asante, asante, nashukuru, nashukuru.
Ugumu uliko wapi? Kupoteza kwa goli 4 ni idadi kubwa sana ya magoli. Changamoto iliko wapi kama wachezaji?
Hakukuwa na changamoto. Yanga wamecheza vizuri, walitawala mchezo, wamestahili kupata matokeo.
Pengine kulikuwa na pressure ya ziada ambayo mlikuwa nayo kabla ya huu mchezo kwa ubora ambao Young Africans wako nao.
Pressure ya mchezo lazima iwepo, kwa sababu unaenda kucheza na timu kubwa na timu nzuri. Lakini sio sababu ya kupoteza mchezo, naweza nikasema kwa sababu wenye Yanga wamecheza vizuri, sisi tumejitahidi kufuata maelekezo ya mwalimu, tumecheza. Wamestahili kupata matokeo yote kwa yote. Hatuna kumlaumu, tunajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata.
Mchezo wa kwanza kule Kagera ulikuwa na performance nzuri, ukawa man of the match licha ya kuwa mlipoteza kwa bao 2. Kuna kitu ambacho ulikichukua kwenye mchezo ule kuhamishia kwenye mchezo wa leo licha ya kwamba mmepoteza?
Sema sasa kila game inaenda na plani yake. Afu ile mechi mzunguko wa kwanza kocha alikuwa mwingine, alikuwa na plani yake, na huu hapa mchezo kocha huyu mwingine naye alikuwa na plani yake. Kwa hiyo tumeingia na plani ya mwalimu. Naweza nikasema inaweza ikachangia kidogo sababu ya kuto kuonekana Kapama yule ambaye wa mechi ile alotoka mchezaji bora wa mechi ile.
Kwa matokeo haya mnajiona wapi kama Kagera na mzunguko wa pili tayari umeshaanza?
Kwa kweli tukili tuna hali mbaya. Tuna hali mbaya kwa sababu ukiangalia sehemu tulipo sio salama na sio sehemu nzuri, na tumepoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Hiyo nao ni mbaya kwetu. Lakini hatuna budi kwenda kwenye viwanja vya mazoezi kujipanga na kujiandaa kwa sababu bado tuna mechi nyingi. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaenda kufanyia kazi makosa ambayo tunawafanya ili kurekebisha.
Kagera Sugar ni miongoni mwa timu kongwe kwenye ligi. Namna ambavyo msimu huu umekuwa, unaona kuna namna mnapata pressure ya kubaki kwenye ligi na mnaweza mkainusuru klabu ikabaki?
Kuinusuru tunaweza kwa sababu michezo bado tunayo mingi. Pia pressure ipo kwa sababu ukiwa chini huku kila timu inakuja inataka matokeo. Kwa hiyo pressure lazima iwepo kwa sababu kwanza kuna muda mrefu hatujapata matokeo ya kushinda. Kwa hiyo pressure lazima iwepo. Kuna muda tunataka matokeo ya kushinda. Tukipata matokeo nadhani ile pressure pia itatutoka. Kwa hiyo pressure lazima iwepo kidogo. Shukrani.